Upendo wao wakazaa watoto, wanatakiwa kuwahudumia watoto kwa kuwatunza. Kuwatunza watoto ni pamoja na kuwapa mahitaji yao ya lazima, yaani chakula bora, mavazi bora na malazi yaliyo bora. Pamoja na kuwapa mahitaji yao ya lazima kama huduma kwa watoto, basi watakuwa wanawafundisha watoto wao juu ya imani na maadili. Wanawafundisha watoto wao imani na maadili. Hiyo ndio huduma ambayo wanaitoa wanandoa, ili watoto wao waweze kukua katika imani na maadili, wakomae katika imani na maadili, lakini wakipata mahitaji yao ya lazima, chakula bora, mavazi bora na malazi bora. Lakini pia sehemu nyingine inayohusiana na huduma ni kuwapa elimu. Watoto waweze kupata elimu, waelimishwe, wapelekwe shule, wasome, waweze kujua hali ya dunia inaendaje, ulimwengu wetu ukoje. Kwa hiyo hiyo sakramenti ya ndoa inaitwa huduma kwa sababu hizo nilizozitaja. Sasa nyinyi wa kipaimara, tutakapowapa kipaimara kuna ishara wazi inaonekana. Hiyo ishara gani? Ishara wazi itakayoonekana tutakapowapa ninyi sakramenti ya kipaimara ni ishara gani? Ishara ya msalaba. Mnapigwa ishara ya msalaba kukiwa kuna nini? Mtakuwa mnapakwa majivu? Tutakuwa mnawapaka kitu gani? Mafuta ya taa ya mawese ya Krisma. Tutawapaka mafuta hayo mgongoni au sehemu gani? Kwenye paji la uso. Na baada ya kuwapaka mafuta yale kwenye paji la uso na maneno yale, pokea muhuri wa Roho Mtakatifu. Baada ya hapo kinafuata nini? Kinafuata nini? Kofi. Ni kofi au teke? Mnapenda kofi au kibao? Kofi. Kwa nguvu au taratibu? Sasa nikiwapiga taratibu mtakuwa imara kweli? Hamtakuwa imara. Mtabidi niwapige kwa nguvu kusudi muweze kuwa imara. Si ndio? Mnaweza kuketi. Ndugu zangu mtakaofunga ndoa leo, kwanza niwapongeze sana kwa uamuzi wa kufunga ndoa, kupata baraka ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya upendo wenu. Ndoa ni muungano uliopo kati ya mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Ni muungano unaowakutanisha na kuishi pamoja maisha yenu yote. Ndoa ina malengo mawili hasa makubwa. Kabla ya Mtaguso wa Pili wa Vatican, ndoa ilikuwa na lengo moja tu, yaani kuzaa watoto na kuwatunza. Lakini baada ya Mtaguso wa Pili wa Vatican imeonyesha kwamba ndoa ina malengo mawili, na lengo la kwanza ni upendo kati ya mwanamume na mwanamke, na lengo la pili, upendo huo ukizaa matunda, yaani kuzaa watoto na kuwatunza. Ndoa ina tabia ya umoja, yaani mwanamke mmoja na mwanamume mmoja. Hiyo ni tabia ya kwanza ya ndoa, mwanamke mmoja na mwanamume mmoja.
Lakini katika tabia hiyo ya umoja, pamoja na kwamba mwanaume mmoja na mwanamke mmoja, jambo moja la umoja linahimizwa, yani kushirikiana, yani kuwa wamoja, ni mwili mmoja. Tutakuja kusema huko mbele alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Yani mnakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo muwe na umoja, mshirikiane katika ndoa yenu hiyo. Lakini tabia ya pili ni udumifu. Udumifu maana yake si, yani ndoa sio kitu cha kujaribu kufunga labda kwa mwaka mmoja au miaka miwili au miaka 10. Ni kitu cha kudumu. Kwa hiyo ndoa ni tabia yake ya pili ni udumifu. Ni kwa milele, maisha yote. Hizo ndio tabia mbili za ndoa. Lakini mambo ya muhimu sana ya kuyazingatia katika ndoa ni kudumisha ule upendo. Kudumisha upendo kati ya mwanamume na mwanamke. Lakini pamoja na upendo huo, basi kuna ndani yake uvumilivu. Uvumilivu ndio utakaowafanya ndoa yenu iweze kudumu. Na katika uvumilivu ndani yake kuna kuonyana au kuelekezana. Isije ikawa kwamba tumeambiwa ni tuvumiliane, mwenzako anakukanyaga wewe unasema tumesema inasemekana kwamba inabidi kuvumilia. Hapana. Wewe akikukanyaga muulize, je, umenikanyaga kwa bahati mbaya au kwa makusudi? Alafu yeye atakwambia kwa kweli ni bahati mbaya, tena anausogeza na mguu wake. Hiyo unajua kabisa ni makusudi, lakini ni bahati mbaya. Lakini kama amekukanyaga kwa makusudi, usinyamaze, uulize, bwana, kwa makusudi au bahati mbaya? Alafu wewe utaona kwamba yani atakapojibu utajua kwamba hapa kwanza hasogezi mguu wake, bado anaendelea tena anaongeza kanyago lile, anakushindilia zaidi. Unajua hapa sasa si kwa bahati mbaya, ni makusudi. Kwa hiyo umwambie sasa, kwa nini unafanya makusudi kunikanyaga hivyo? Maana yake uvumilivu haina maana kwamba unyamaze hata kama unakanyagwa. Uulize. Lakini uulize pia kwa upendo. Usije yani mtu kakukanyaga pengine ni kwa bahati mbaya, unamtangulizia kwanza tusi fulani lako wewe, kwa nini unanikanyaga? Hebu muulize kwanza kabla hujamtukana, pengine ni bahati mbaya. Kwa hiyo kwenye upendo kuna uvumilivu, lakini kwenye uvumilivu kuna kuonyana na kuelekezana. Mwenzako anapokosea unamwelekeza. Kuna kuombana radhi. Kwa hiyo basi kumbe ni tabia ya muhimu sana ya kusamehe, kusameheana. Kama binadamu kuna kukoseana, lakini basi msamaha ndio unaoweza kutujengea umoja tena na heshima yetu tena. Mwenzako anapokosea basi umsamehe. Hiyo ndio tabia muhimu sana katika ndoa. Hayo basi ndio tunayowaombea siku hii ya leo. Mwenyezi Mungu awaimarishe kwa kuwapa upendo, kwa kudumisha, kuwasaidia mdumu katika ndoa yenu, lakini muweze kuvumiliana na kushirikiana, lakini kuonyana na kusameheana. Hayo ni mambo ya muhimu sana. Niseme kidogo machache kuhusu sisi mapadre ambao mwaka jana tulisherehekea jubilei yetu ya miaka 25 ya upadre. Tulizindua hii jubilei kule Morogoro, sehemu moja inaitwa Matombo huko milimani. Basi wengi walihudhuria, tukazindua ile na tukapanga mipango, na mwaka jana tukasherehekea jubilei ya miaka 25 ya upadre. Tulisherehekea kule Morogoro, na tulikubaliana kwamba sasa baada ya sherehe hii tusikae kimya, bali tuifunge rasmi hii jubilei. Na ndio maana leo tuko hapa kwa ajili ya kufunga Jubilei yetu ya miaka 25 ya upadre. Kwa kweli ni hija ya pekee kabisa, ni hija ya pekee. Kwanza tuliona ni heshima kwa Mwenyezi Mungu kwamba ametujalia miaka 25 ya upadre. Tumemshukuru wakati wa jubilei yetu, lakini tumemuomba tena atubariki tena. Na ujio wetu hapa Kigoma ni hija kwa kweli, ni hija ya shukrani, mwendelezo wa shukrani, lakini mwendelezo wa maombi yetu sisi mapadre wa 1998. Tumemshukuru Mungu, tumemuomba na tumekuja kumshukuru tena na kumuomba tena ili safari yetu ya wito iendelee mpaka tutakapoadhimisha miaka 50 ya upadre. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, neema na nguvu za kuendelea kumtumikia yeye na kuwatumikia watu ambao tumekabidhiwa kuwahudumia kiroho. Kumbe tunapenda sana kumshukuru padre wetu Maniratanga kwa kutukaribisha hapa Kigoma, kutukaribisha hapa Kigoma. Yaani tulifurahi sana kuja kufungia jubilei yetu hapa Kigoma kwa sababu hapa Kigoma ndio mwisho wa reli. Sasa kama reli ndio inapoishia, ni vema kuja kufungia hapa jubilei. Jubilei nayo inaishia hapa. Kwa hiyo wengine wanasema eti ndio mwanzo wa reli hapa. Hapa ni mwisho wa reli. Na ndio maana tumeamua sisi tuje hapa mwisho wa reli kufungia jubilei yetu. Jamani, naomba tumpongeze kwanza Maniratanga. Kuwaleta mapadre wote 20 hapa Kigoma si kazi rahisi. Kumleta na askofu wa Morogoro hapa Kigoma si kazi rahisi, naomba mumpongeze tena. Lakini mapadre hawa kuna wengine wametoka Bukoba, kuna wengine wametoka mipaka ya Msumbiji huko jimbo la Tunduru Masasi, kuna wengine wametokea Morogoro mji kasoro bahari ipo sasa hivi, mji kamili sasa hivi Morogoro. Kuna wengine wametokea Tabora kwenye maembe mengi, unaona. Wengine wametoka, basi tumetoka sehemu mbalimbali, Moshi, kutoka Moshi Kilimanjaro kule, unaona, wote tumekuja hapa kuja kumshukuru Mungu, kumuomba tena tunapoendelea na utume wetu baada ya miaka 25 ya upadre.